Waje mzee wangu kama kawa yule the best online presenter Dafoka hapa. Muda wangu ndio ushafika na unafahamu kwamba muda wangu ukifika jukumu langu linakuwa ni moja tukutanisha na yule ambao unatamani kumuona kwa kioo chako kupitia Longa TV. Mimi naitwa Dafoka kama kawa yule the best online presenter. Moja kati ya kazi nzuri ambayo imeshatengenezwa imepikwa kwa uzuri kabisa ni movie inaitwa Heshima ya Ndoa. Sasa mimi sifahamu kwa nini Heshima ya Ndoa, nimeamua kukutanisha na muhusika mkuu ama mwenye hatimiliki ya hiyo movie ya Heshima ya Ndoa, na wewe utafahamu vingi kupitia hiyo movie. Mambo
Safi.
mzima kabisa, umependeza, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu. Asante. Yeah.
Heshima ya Ndoa, kwa nini Heshima ya Ndoa na si jina jingine ya hiyo movie?
Maudhui yake. Ndio maana tumeamua kuisha Heshima ya Ndoa. Yeah.
Inaonekana kama imewatenga watu labda walio ndani ya ndoa tu. Vipi kuhusu mabachela, hamkuwaza?
Yeah, wana vitu vyao vinakuja. Yeah, tumeona tunaanza na kimoja kimoja, kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na Heshima ya Ndoa. Baada ya Heshima ya Ndoa tunakuja na kitu kingine. Yeah.
Heshima ya Ndoa ni movie ya aina gani ukiachana na maudhui? Wakati mko location mna shoot hiyo movie, nataka kufahamu mlitumia muda gani kufanya kukamilisha mchongo mzima kuhusiana na Heshima ya Ndoa?
Muda labda kama kushuti.
Yeah.
Kidogo kwa kweli ilitupa changamoto kwa sababu ilikuwa ni movie ya kufanya kama I think kama one week, lakini ikaenda zaidi ya wiki kama 3 hivi. Yeah. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana kwenye movie hii, kiukweli siwezi kusahau. Yeah.
Kama ambavyo umesikia kwamba Heshima ya Ndoa ilitumia takriban wiki moja kuandaliwa mpaka kukamilika, kupikwa na majukumu mengine. Nataka kufahamu kitu kimoja, watu wakiwa location ama wakiwa kambi wakati wa kushoot movie wanasema kwamba kunakuwa na purukushani za wasanii hapa na pale. Nataka uniambie ni purukushani gani ambayo hutoisahau wakati watu wapo kambi, wakati mnashoot Heshima ya Ndoa, ambayo huenda ilikutoa out of mood ama iliongeza kitu katika ile kambi ya wasanii?
Kwanza sio wiki moja. Mimi nimekwambia tumeshoot zaidi ya wiki kama 3 mpaka 4. Ya, lakini ni movie ambayo tungefanya ndani ya wiki moja nadhani. Ila kutokana na changamoto zilivyokuwa nyingi ndo ikaenda mpaka wiki 3. Ya, na kuhusu changamoto kiukweli ni nyingi sana. Yaani nyingi hazielezeki, kwanza nikizikumbuka namshukuru Mungu tu nilimaliza salama. Ya, ni nyingi mno. Yaani sijui kama naweza nikazielezea nikamaliza zote.
Tumeona watu wamekuwa na desturi ya kufanya audition katika kutafuta watu ambao watakuwa wahusika katika movie yao ama tamthilia ama kitu chochote. Wewe ni mbinu gani uliitumia katika kupata wasanii ambao walihusika katika Heshima ya Ndoa?
Kwamba
Ulitumia mbinu gani kuwapata wale wasanii ambao sasa ulikuwa unawahitaji kwa ajili ya kukamilisha movie nzima ya Heshima ya Ndoa?
oh. Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wasanii ambao nimewatumia kwenye Heshima ya Ndoa, kiukweli sikupata tabu kuwapata kwa sababu nilikuwa na support nzuri sana kutoka kwa mama yangu, Mama Dotnata. Kingine ni mtu ambaye ni wa nyumbani kwetu anaitwa Shabani Kilima. Kiukweli changamoto japo zilikuwa nyingi, na yeye pia kuna baadhi ya vitu alisababisha, ambaye alikuwa director wangu, lakini nashukuru pia alifanya nikawajua watu wengi sana kwenye movie yangu. Ya, kwa siwezi nikamlaumu sana, japo kuna changamoto nyingi zilitokea na nyingi alizisababisha yeye kiukweli, ila nimeshamsamehe, lakini vitu huwa havisahauliki, si unajua eh? Ya, kwa hiyo yeye pia ni mmoja wa sababu mi kujuana na watu ambao nimefanya nao kwenye Heshima ya Ndoa kiurahisi sana. Sikupata tabu kiukweli. Ya, sikupata tabu kabisa kuwapata. Yes.
Utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya jina ambalo limetajwa humu ndani ni moja kati ya mtu ambaye ni mkongwe sana kwenye tasnia ya movie nchini Tanzania, Mama Dotnata. Tumeanza kumuona enzi hizo Kaole, michezo fulani tukitazama moja kati ya channel ambayo ilikuwa inarusha huo mchezo. Wewe na Mama Dotnata ukaribu wenu uko vipi?
Mkubwa, yani ukaribu wa mimi na mama ni mkubwa kwa kweli. Kwanza amenisupport sana na kushukuru sana mamangu, Mama Dotnata, popote ulipo.
Nakupenda sana na imani sidhani kama ndio utakuwa mwisho wako kunisapoti. Ya, yani mchango wake ni mkubwa kiukweli, na mpaka sasa hivi ananisapoti vitu vingi, kwa hiyo namshukuru sana, nampenda sana. Bado nipo naye, ni mwanae bado. Ya, nadeka kwake bado. Hivyo.
Heshima ya Ndoa ni movie ya walio juu ya umri wa miaka 18 ama hata walio chini ya miaka 18 wana uwezo wa kutazama?
Heshima Ndoa kiukweli ni movie ambayo nimeifanya na maadili. So wanaangalia watu wote. Haijalishi umri. Kuanzia miaka 15 kwenda juu wanaangalia. Yaani mtu yeyote amekaa na familia yake na nani anakaa anaangalia anajifunza ya.
Kuna kitu nataka nikifahamu humu ndani, Heshima ya Ndoa. Kwa mimi mawazo yangu yanaweza nituma kwamba labda kuna muuni ama kuna mtu alikuwa na familia ameoa, alafu kama akakengeuka fulani hivi. Kwa hiyo sasa ile heshima ya ndoa labda alikuwa akipewa ushauri, niambie, yani heshima ya ndoa hapa nini? Yani kamkasa fulani kadogo tunataka nikafahamu.
Hapana, Heshima ya Ndoa ni movie ambayo nilikaa nikafikiria kwa sababu naona pia alafu najifunza. Kwa hiyo ina maudhui mengi sana ambayo yanahusu wanandoa. Kwa hiyo ile movie inalenga kote. Kwa sasa hivi tumelenga sana wadada, lakini pia jinsi the way nilivyoifanya hii movie sio kama vile nilivyokuwa nataka iwe. Imeenda tofauti kabisa na nilivyokuwa nikitaka, kutokana na wakati tupo location. Kwanza mama alisafiri, Mama Dotnata, kwa sababu movie yangu hii nilishutia kwa mama kwake. Kwa hiyo akapata dharura kwenda South Africa. Alivyoondoka sasa ikabidi tubadilishe location pale. Kwa hiyo alivyotoka misukosuko ikawa mingi, maana tukawa tunatafuta nyumba zingine za kushutia. Ukienda kule yani mitihani, wasichana wenyewe wengine wanasumbua, ambaye alicheza sasa kama mke mwenzangu mimi amenisumbua sana location yule dada kiukweli. Kwa hiyo unakuta mara mvua inanyesha mnaahirisha. Kwa hiyo nilijikuta nimetumia gharama nyingi sana kwenye hiyo movie, na maudhui mengi yalibadilishwa kutokana na location zilivyokuwa, mvua zinanyesha, watu niliokutana nao ikawa changamoto kwa sababu mama hakuwepo. Laiti kama angekuwepo pengine asingetokea mambo yote, ila baada ya kusafiri tulibadilisha location. Yeah, kwa hiyo tulipobadilisha location, kila kitu kiliharibika. Sikupanga kiukweli Heshima ya Ndoa hii ambayo mnaiona, mtakayoiona hivi soon itaingia sokoni, sikupanga iwe hivyo. Ilikuwa ina ukubwa wake mzuri, ina ubora wake mzuri sana, lakini nashukuru Mungu tulimaliza salama, imekamilika, ni nzuri, lakini nadhani itakuja nzuri zaidi.
Utakubaliana na mimi, kuna mtu ukiwa naye unafanya naye kazi lazima uwe una enjoy. Kama mimi nikiwa location na kameramani wangu Rama na kuwa na enjoy kwa sababu shot zake huwa sio za kawaida, ni za viwango zaidi. Nataka nifahamu wakati ukiwa location mnashuti ile movie ya Heshima ya Ndoa, nataka unitajie wasanii watatu ambao ulikuwa unapenda kuwaona location, walikuwa wanafanya uhusika 100%, walikuwa ni hawakuangushi kabisa, yani huyu kweli next time nikiandaa movie nyingine nitamuita.
Korofi huo. Wa kwanza Danmo. Yeah. Unaongelea kwa upande wa dada au wote yani?
Wewe nichanganyie tu
Wangapi umesema?
watatu tu.
Watatu. Mimi nadhani Danmo, Judith. Sasa ukisema watatu hapo utakuwa unanichanganya kwa sababu kuna wengine hawakunisumbua afu wamo. Kwa hiyo mimi niseme Danmo, mama mwenyewe Mama Dotnata, Judith na Bizuki. Ya, kwa sababu Mzee Chilo hakucheza siri nyingi sana, kwa hiyo siwezi kusema kwamba alinisumbua au kunisumbua, lakini ya hivyo.
Utakuwa umeenda sambamba na mimi kwamba miongoni mwa wahusika katika hiyo movie ya Heshima ya Ndoa ni Mzee Chilo, mkongwe kabisa katika tasnia ya maigizo nchini Tanzania, Mama Dotnata naye akiwa ni miongoni mwa wakongwe katika tasnia ya movie Tanzania, lakini pia nimesikia Bizuki humo ndani, lakini pia moja kati ya kijana ambaye anakuja vizuri zaidi kupitia tamthilia ya Huba, Dan Mo, naye yupo humo ndani. Naona kwamba ndani kuna wasanii wengi ambao ni wakongwe katika tasnia ya movie nchini Tanzania kama Mzee Chilo na wengine hao. Nataka kufahamu kwa nini hukuhusisha mchezaji ama msanii wa vichekesho katika movie yako ya Heshima ya Ndoa?
Kwanza labda niseme sio sikuhusisha, ni movie yenyewe ilikuwa inataka hivyo. Na kwa pale kulikuwa kuna cast zote ambazo wanastahiki kucheza Heshima ya Ndoa. So utafikia muda kwa sababu tuna vitu vingi ya tutawahitaji, watakuja na tutafanya nao kazi. Yes.
Kwa tetesi ambazo nimezipata kwamba Januari kunalo jambo ambalo nataka kulifanya. Sasa mimi nataka uzungumze na wale wasanii ambao wapo katika makundi tofauti tofauti. Yanatakiwa wafanyeje sasa ili waweze kufuatilia ili kugundua Januari kuna jambo gani litafanyika kwako?
Wamesikia kuna jambo gani?
Mimi nimepewa nyepesi nyepesi kwamba kuna hilo jambo kubwa Januari litafanyika. Sasa mimi nataka nijue, uwaambie sasa wale wasanii ambao of course wananitazama sasa hivi kupitia Longa TV kwamba Januari bwana, tukimuona bibie tunamfuatilia labda kwenye Instagram, Facebook huku unaweza chochote kinaweza kikatokea.
Ndo useme wewe hilo jambo gani, kwa sababu mimi sijasikia mtu aseme kuna jambo si nini, wewe ndo unayosema.
Kwa nini katika movie yako ya Heshima ya Ndoa hukuwaza kushirikisha wasanii wa vichekesho? Tumeona wengi wakifanya poa kama kina Serengo, kina Mboto na wengine wengi. Kwa nini?
Sorry kidogo nikana mjibu huyo. Sio kwamba sijawashirikisha, ukisema hivyo nakosea. Kutokana na movie yangu ilikuwa inahitaji cast ambazo nimefanya nazo, lakini nawapenda sana wale watu na ndoto za kufanya nao kazi pia. So naamini kabisa kwenye kazi zangu zinazokuja nitafanya nao. Jamani, nawapenda sana watu ambao amewataja hapa. Nawapenda na nitafanya nao kazi inshallah. Yes.
Ulishawahi kushirikishwa kwenye movie yoyote?
Yes.
Movie gani hiyo?
Fumbwe. Movie nyingi tu zingine ambazo hata majina sizijui kwa kweli.
List ni ndefu.
List ni ndefu, lakini nakumbuka tatu tu. Yeah, lakini kuna zingine ambazo tulizifanya na zile ndo zilinipaga nguvu sana mimi kuzifanya, lakini anakwambia yani alifanya kama demo ila alikuwa anaenda kutengeneza tamthilia. Sasa sijui kama walifanikiwa au vipi, ila kistori ambacho alichokuwa nakifanya wale watu kilinivutia sana. Yes, sijui kuiona ikitoka ile movie, ila ambazo zimetoka ambazo mimi nimeshiriki ziko tatu.
Ni msanii gani wa kike ambaye toka unakuwa ulikuwa una wish kuja kufanya naye movie kabisa, kwamba sasa mara baada ya Heshima ya Ndoa kufanya poa, kupindua soko la movie Tanzania na kuwaweka watu attention kwamba yeah, kuna mtu hapa amekuja kufanya vitu vikubwa na vizuri na mnatakiwa mweke akilini kwamba nimekuja kufanya mapinduzi. Ni msanii gani wa kike ambaye ulikuwa una wish kufanya naye kazi kitambo sana yani?
Jamani, msanii gani? Natamani kufanya kazi na wasanii wengi kiukweli. Wengi kwa sababu wengi wanafanya vizuri, wanajitahidi. Sio wanajitahidi, wanafanya vizuri. Mastaa wetu wanafanya vizuri. Ya, lakini sijui niseme kwamba wote natamani kufanya nao kwa sababu wote wanafanya vizuri. Kina Alini, sijui kina Johari. Siwezi hata kuwataja majina, lakini wote wanafanya vizuri. Yeah. Natamani kufanya na wasanii wote.
Nitajie movie yako moja pendwa ambayo unaikubali kinoma noma.
Heshima ya Ndoa. Yeah.
Naomba uwape chao watu watatu wakubali, ni kwamba yo mzee, mimi nakukubali popote ulipo, watatu tu. Nakuwa nimemaliza kwa staili hiyo.
Kwenye Heshima ya Ndoa. Oh. Danmo, nakukubali sana popote ulipo. Mama Dotinata, mama wangu kipenzi, Julius. Jina lake halisi sijui nani jamani yule dada, lakini mimi nilimpa ndo mule kwenye movie yangu kacheza kama Julius. Yeah, Mzee Chiro. Bizukias. Yeah.
Thanks for your time.
Asante pia.
Yo, kama kawa the best online presenter Dafoka, maeneo ya White Mark Hotel, and of course tulikuwa tunafanya vitu vizuri vikali. Ukija hapa mzee, misosi mikali na vitu vingine vyote vinapatikana. Usahau kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Longa TV. Kama kawa kwenye Instagram ni follow official_Dafoka, Heshima ya Ndoa ndio imeleta hapa mpaka White Mark Hotel. So cha muhimu wewe endelea kuwatazama zile video zote ambazo zinakuwa zimepanda kwa mawasiliano, ili wewe si tukufuate kokote ulipo, kwamba bwana nataka interview na manini, 0693 162960. Kesho ni siku pia. Asante.